Everybody, mambo vipi? Karibu sana kwenye chaneli yangu, channel ambayo unaweza kujifunza masuala ya urembo na utanashati. Siku ya leo nina video special kwa ajili ya watu wote ambao wanatamani kupunguza uzito kwa njia rahisi sana bila kutumia nguvu kubwa. So siku ya leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kupunguza uzito kwa kutumia apple cider vinegar. Ninaamini kwamba watu wengi washawahi kusikia kuhusu apple cider vinegar. Kuna watu ambao washaitumia na washaona matokeo yake, lakini pia ninaamini kwamba kuna watu ambao hawajui kabisa kuhusu apple cider vinegar. Kwa hiyo siku ya leo nitaenda kukuonesha jinsi ya kuitumia hii apple cider vinegar kwa ajili ya kupunguza uzito. Ifahamike kwamba apple cider vinegar ina matumizi mengi zaidi. Watu wengi wameitumia kwa njia tofauti tofauti. Kuna watu ambao wametumia hii kwa ajili ya kuondoa chunusi, na nitaenda kufanya video ya kukuonesha wewe jinsi ya kuondoa chunusi kwa kutumia apple cider vinegar. I think labda in my next video nitakuonesha. Na pia unaweza kutumia apple cider vinegar kwa ajili ya kuondoa UTI. Na leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutumia apple cider vinegar kwa ajili ya kupunguza uzito. Watu wengi ambao wamekuwa wakitumia apple cider vinegar wameona matokeo ndani ya siku 7, kuna wengine wameona matokeo ndani ya wiki 2, na kuna watu ambao wameona matokeo ndani ya mwezi mmoja. Njia ni rahisi sana, lakini nakushauri kwamba ukiwa unakunywa hii juisi ya apple cider vinegar, nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza hii juisi. Kwa hiyo ukiwa unakunywa hii juisi ya apple cider vinegar, zingatia ulaji wako wa chakula na pia zingatia ufanyaji wa mazoezi mara kwa mara, hata kama ni mazoezi mepesi, lakini zingatia ufanyaji wako wa mazoezi, kwa sababu unapoenda kutumia hii juisi sio kwamba itafanya kazi kimiujiza bila wewe kutumia nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba unapata yale matokeo mazuri. Kwa hiyo zingatia ulaji wako wa chakula, pia zingatia mazoezi yako ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. So, kwa nini watu wanatumia apple cider vinegar kwa ajili ya kupunguza uzito? Inasemekana kwamba apple cider vinegar inasaidia katika kukufanya wewe usiwe na hamu ya kula sana. Inakusaidia, inapunguza ile hamu ya chakula na pia inasaidia kukufanya ujisikie umeshiba kwa muda mrefu. Pia apple cider vinegar inasaidia katika kuboost energy. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unakuaga na uchovu, yani unakuta labda ukiamka asubuhi huna hamu ya kufanya kazi, unakuwa umechoka choka, apple cider vinegar inasaidia kukuboost na inakupa ile nguvu ambayo unahitaji kwa ajili ya ufanyaji wako wa kazi kwa siku nzima. Pia apple cider vinegar inasaidia kwenye masuala ya kisukari, lakini sitaki kuiongelea sana kwa sababu mimi sio daktari. Kwa hiyo kabla hujatumia apple cider vinegar, kama una kisukari au labda una pressure, onana na daktari wako kwanza ili akupe ushauri zaidi. Lakini research inaonyesha kwamba apple cider vinegar inasaidia kwenye masuala ya kisukari na pia inasaidia kwenye masuala ya pressure. Ila sitaki kuongelea hichi kitu kwa sababu sina details, yani sina maelezo zaidi kuhusu hili swala. Kwa hiyo nakushauri ukamwone daktari wako ili aweze kukusaidia zaidi. Na pia kama una magonjwa sugu au una magonjwa ambayo unajua kwamba kama una magonjwa sugu au labda unasumbuliwa na tatizo lolote kimwili, kiafya, na kushauri onane na daktari wako kwanza kabla ya kutumia apple cider vinegar, kwa sababu ina nguvu sana na inaweza kukuletea na inaweza kukufanya labda ukajisikia vibaya zaidi. So nisiongee sana, tuende nikakuoneshe jinsi ya kutengeneza hii juisi.
Hivi ndio vitu ambavyo utahitaji kwa ajili ya kutengeneza hii juisi ya kupunguza uzito pamoja na tumbo. Unachohitaji ni limao, na tutaenda kutumia kijiko kimoja cha chakula hichi hapa. Tutaenda kutumia kijiko kimoja cha juisi ya limao. Tutaenda kuweka asali pia, tutaenda kutumia tu nusu kijiko. Tutahitaji kijiko kimoja cha apple cider vinegar. Tutahitaji maji pamoja na glasi. Kwa sasa hivi nitaenda kuchanganya hivi vitu vyote, alafu baada ya hapo nitaenda kuambia nini kinafuata. So kitu cha kwanza ambacho nitafanya ni kukamua hii juisi ya limao kama kijiko kimoja. So kijiko kimoja cha juisi ya limao.
Alafu baada ya hapo nitaenda kuweka apple cider vinegar. Hii ndio ambayo ninaitumia na hii ndio ambayo watu wengi huwa wanaitumia ili kupata matokeo mazuri zaidi. Ila kabla hujaitumia hakikisha kwamba unaitingisha, kwa sababu muda mwingine huwa inabakigi huku chini. Kwa hiyo ni vizuri kuitingisha kabla ya kuitumia. So tutaenda kuweka kijiko kimoja. So baada ya hapo nitaenda kuweka asali kiasi. Hii ni kwa ajili ya ladha, kwa sababu apple cider vinegar kwa kweli ni ina uchungu, kwa hiyo unahitaji kidogo kautamu utamu. Kwa hiyo nimeweka kama nusu kijiko hivi. So baada ya hapo nitamalizia kwa kuweka maji. Na ninatumia glasi kubwa ili kuhakikisha kwamba nina dilute vizuri hii apple cider vinegar. So sasa hivi nitaenda kukoroga ili kuchanganya kila kitu.
So guys, hivi ndivyo ambavyo juisi yangu inaonekana baada ya kuchanganya vitu vyote vile ambavyo nimeonyesha. Na nitaenda kutumia mrija kwa ajili ya kunywa hii juisi, kwa sababu ukiwa unatumia apple cider vinegar kila siku huwa inaharibu meno yako. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia mrija wakati wa kunywa apple cider vinegar. Au kama hauna mrija, ni vizuri baada ya kunywa hii juisi usukutue mdomo wako au labda upige mswaki ili kuondoa zile chembe chembe za apple cider vinegar ambazo zitabaki kwenye meno yako, kwa sababu sio vizuri apple cider vinegar ikagusa meno yako, kwa sababu inaweza kapelekea meno yako kuoza. Kwa hiyo sasa hivi nitaenda kujaribu juisi yangu, afu nitawaambia jinsi ambavyo ina taste. So ukiwa unakunywa hii juisi ni vizuri ukanywa faster faster, kwa sababu ina uchungu uchungu fulani hivi ambao inaweza kukufanya usitamani kuendelea kuinywa. Na kitu kingine ambacho nimesahau kukisema na hichi ni cha muhimu sana, ni vizuri ukatumia hii juisi asubuhi pale unapoamka. Yaani ukiwa umeamka tu ile asubuhi, kabla hujanywa kitu chochote kile au kabla hujatumia kitu chochote kile, tumbo lako likiwa empty kabisa, ni vizuri kunywa hii juisi ili iweze kufanya kazi vizuri. Na pia unaweza ukatumia mara mbili kwa siku. Unaweza ukatumia asubuhi kama nilivyokuambia, kabla hujala kitu chochote, na pia unaweza ukatumia jioni kabla hujala chakula cha jioni. Kwa hiyo zile dakika 30 kabla hujala chakula cha jioni, pale ambapo tumbo lako linasikia njaa njaa, ni vizuri ukanywa hii juisi ili iweze kufanya kazi vizuri. Na pia usisahau kusukutua mdomo wako baada ya kunywa hii juisi. So cheers. Ni hatari. Kama ukitumia hii juisi alafu ukajisikia labda kichefuchefu au labda tumbo linakuchoma, unasikia kama vichomi au maumivu fulani tumboni, acha kutumia hii juisi kwa sababu kuna uwezekano labda inakuletea matatizo. Kwa hiyo ni vizuri ukaacha kutumia hii juisi na ukatumia design nyingine ya juisi. Nina video ambayo inaonyesha pia jinsi ya kutengeneza juisi ya kupunguza tumbo na unene kwa kutumia matango, malimao. Nitaweka link hapo juu na utaweza kwenda kuicheki. Kuna watu ambao wakitumia hii juisi ile siku za kwanza, labda siku mbili za kwanza au siku ya kwanza, unaweza ukajisikia kama una kichefuchefu. Ukiona kama ile hali inaendelea kila siku, pia acha kutumia hii juisi kwa sababu kuna uwezekano labda inakuletea matatizo zaidi. Na kama una magonjwa sugu, una vidonda vya tumbo, una kisukari, una pressure, yani magonjwa kama hayo, ni vizuri ukamwona daktari wako kabla hujatumia hii juisi. Kuna njia nyingi ya kutengeneza hii juisi, sio lazima kuitengeneza kama vile ambavyo mimi nimekuonesha. Unaweza pia ukachanganya maji pamoja na kijiko kimoja cha chakula cha apple cider vinegar na ukanywa, pia inafanya kazi vizuri sana. Au unaweza ukachanganya labda apple cider vinegar, maji Pamoja labda na juisi ya chungwa au juisi ya apple au juisi ya embe, lakini usiweke nyingi sana, weka tu vijiko viwili vya juisi ambayo unaitaka wewe. Labda unaweza kuweka vijiko viwili vya juisi ya embe au vijiko viwili vya juisi ya apple au labda ya nanasi. Hii inasaidia kupunguza ule uchungu wa apple cider vinegar. Pia unaweza ukaongeza mdalasini au labda unaweza ukaondoa limao. Pia unaweza ukaondoa limao ukaweka mdalasini au ukaondoa asali ukaweka hizo juisi ambazo nimekwambia. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti ya kutengeneza hii juisi, lakini cha msingi cha kuzingatia ni kwamba hakikisha kwamba unaweka kijiko kimoja cha apple cider vinegar pamoja na maji. Hivyo vitu vingine unaweza ukaongezea tu kama ukitaka, lakini sio lazima. So guys, natumaini kwamba umeelewa kile ambacho nimekwambia. Kama una maswali yoyote unaweza ukaandika hapo chini na nitakujibu. Na pia usisahau kushare hii video pamoja na rafiki zako ili nao wapate kunufaika. Usisahau kusubscribe, kubonyeza like button na pia kubonyeza notification ili uweze kuona video zangu zote ambazo nitaziposti na uzipate kwa wakati. Asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kutakia kila laheri. Cheers!